Kwa kifupi mimi kwa majina naitwa Stanislaus Haruni Nyongo, ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki na ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia mipango na uwekezaji. Lakini vile vile mimi ni mmoja wa wanachama wa kikundi hiki au jamii hii ambayo mara nyingi huwa tunahitimisha, tunatoa au tunasali kwa niaba ya wenzetu kwa maana ya kuombea ndugu zetu marehemu ambao wametangulia mbele za haki. Na mara nyingi hii huwa tunaifanya kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi Novemba. Na hili jambo limekuwa sasa tukilifanya kwa muda mrefu, sasa inatimia zaidi ya miaka 10 tumekuwa tukifanya kumbukizi hizi na kuombea ndugu zetu marehemu ambao wametangulia mbele za haki. Limekuwa ni jambo jema, ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa ni kubwa, na nichukue tu fursa hii kuwashukuru sana wanachama wote, kuwashukuru sana viongozi wetu ambao huwa wanaandaa event hii, na kwa kweli ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa dini ambao huwa wanatuongoza katika dua na sala ambazo huwa tunawakumbuka ndugu zetu. Na kwa kweli kama leo mnavyoona hapa mbele ni kwamba huwa tunaweka picha mbalimbali ambazo zinatukumbusha taswira za ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Na kwa kweli kama tunavyofahamu, sisi sote ni njia moja, sisi sote mwisho wa siku tutatangulia mbele za haki. Kwa hiyo hii inatupa nafasi ya kujitafakari, kukumbuka na kujirudi kama binadamu, kwa maana ya kusali na kujiweka sawasawa, kwa maana ya kuweza kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anapendeza, ili basi siku ya siku tunapokwenda mbele za haki basi tuwe na mahala pema ambapo tutakwenda kupumzika. Na niendelee tu kusema kwamba tunawaombea ndugu zetu awalaze mahali pema peponi. Amen.
Naitwa Jeff Nasa, mimi ndo kama mratibu wa hili swala. Nilipewa jukumu hilo na kamati. Tuna kamati ya watu kama 7, lakini mimi nilipewa jukumu la kuratibu taratibu zote kuanzia michango na usimamizi kama ambavyo umeona mpaka leo tumefikia tamati ya kukamilisha shughuli. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba leo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2024 tumekutana hapa katika viwanja vya Leaders Club katika shughuli hii ya kuwakumbuka ndugu jamaa na marafiki zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Sisi tuna utaratibu wa kila mwaka takriban miaka 10 sasa. Kila mwaka tuna mwezi Novemba, mwisho wa mwezi Novemba, tarehe yote ambayo inaangukia mwisho wa mwezi ni siku za Jumamosi, huwa tunaandaa sherehe hii na shughuli hii tunajichangisha sisi wenyewe. Ndugu jamaa na marafiki tunajitolea na wahisani ambao wanatusaidia. Kwa hivi tunakutana hapa, tunajumuika pamoja na familia za wafiwa, tunaita mashehe na mapadri, tunafanya dua na baada ya dua tunapata chakula cha mchana na pia na vinywaji. Kama mwenyewe ulivyoshuhudia ni kwamba ni shughuli maalum kwa ajili ya kuombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Basi hususan hasa ni katika swala la kuwakumbuka wenzetu ambao wamefariki dunia. Asante.
Mimi naitwa Max Rutinda, ni waanzilishi wa hii shughuli. Mwasisi wetu bahati mbaya ambaye tulikuwa naye siku za nyuma alikuwa anaitwa ni Cisco Mtero, Balozi Cisco Mtero. Yeye ametangulia mbele za haki, lakini ndio alikuwa mwasisi wa shughuli hii. Hii shughuli ina kama miaka 10 hivi. Madhumuni ya shughuli hii ni kukumbuka marehemu waliotangulia mbele ya haki ambao tulikuwa nao katika matukio mengi ya kusaidiana kimichezo. Kwa hiyo kila baada ya mwaka huwa tunafanya hii shughuli. Kwa hiyo familia zinakuja na ndugu ambao tulikuwa tunajumuika nao. Kwa hiyo ni shughuli ya kihistoria. Hizi tamaduni hata kama sisi tutakuwa tumeondoka, hii tamaduni ziendelee kuwepo. Yeah.
Asante sana. Mimi naitwa kwa majina naitwa Rich Dillon, ndio mwenyekiti wa shughuli ya kumbukizi ambayo tunaifanya kila mwaka hapa Leaders Club. Mara nyingi tunaifanya mwisho wa mwaka ili kukumbuka marafiki zetu ambao tumekuwa tunashirikiana nao miaka mingi ya nyuma katika michezo na sasa wametutoka duniani, wametangulia mbele za haki. Hivyo tumeamua kuchagua siku hii kuwakumbuka na kuwaenzi. Na hii shughuli ni endelevu, tutakuwa tunaendelea kila mwaka. Mwaka huu imekwenda vizuri. Huu ni mwaka 16 nafikiri kama sikosei. Na tunaendelea bado kufanya na tutaendelea zaidi na zaidi na tunataka tuikuze zaidi.
Nashukuru sana kwa watu wamekuja, wamejitokeza kwa wingi, wamekula, tulipata dua ya shehe na padri. Kila kitu kimeenda vizuri na natumaini mwaka kesho tutakuwa tena pamoja. Asanteni sana.
Naitwa Diana Mashaka Lumelezi, ni mama Samira, nilizaa na marehemu Saidi Baamar. Pia mwanzilishi wa hii shughuli marehemu Cisco alikuwa rafiki mpenzi sana Baba Samira marehemu. Nakumbuka mara ya mwisho niko Uingereza naongea nao wanataniana, nani atakuwa wa 100? Sasa hivi ni wa 99. Marehemu Cisco akamwambia Baba Samira, wewe Saidi Baamar utakuwa wa 100. Saidi akamwambia hapana, wewe utakuwa wa 100. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu ana siri yake. Baba Samira anatoka hapa fika ubalozi wa Ufaransa akapata ajali, akawa kweli wa 100. Niko Uingereza nikaambiwa, tukasikitika, lakini kifupi kwamba mimi nashukuru na furahi, hichi kitu tunakiona ni kidogo, lakini tukumbukane kwenye raha, tukumbukane kwenye msiba, kwa sababu hili jambo Wakristo wenzetu wanapata thawabu zao, na sisi tunaamini Uislamu, hizi dua zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu ambako na sisi kesho tutakwenda. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuwa support, tuwaunge mkono, tusione kwamba wanafanya kitu cha kujionesha. No, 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 no. Kwa sababu sisi binadamu ukifanya jema utaonekana kwamba she's doing rubbish, lakini ukienda ukasema leo napigisha disco, njoo tucheze, mtaifurahia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, na hii kwa Mwenyezi Mungu nasema ni faraja kwangu, kwa sababu tangu imeanzishwa miaka yote mimi ikiwa saizi nakuwa niko kazini, leo ndio imekuwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo jamani, wote tushukuru, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana katoa, Bwana ametoa, heshima yake apewe.
Asante sana, nakushukuru sana kwa kushiriki kwenye shughuli hii. Hii ni shughuli ambayo tunaifanya kila mwaka ya kuwarehemu ndugu, marafiki na jamaa zetu ambao katika makuzi na kuishi kwetu hapa mjini Dar es Salaam tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana. Wengine tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, wengine tumefanya kazi pamoja, lakini wengine pia tulikuwa tunakutana kwenye shughuli mbalimbali. Lakini ndio hivyo tena, maamuzi ya Mwenyezi Mungu, wenzetu wametangulia mbele za haki na sisi tukifuatia, lakini wakati huo huo imekuwa desturi yetu kutafuta siku maalum ambayo tunakutana kuwarehemu na kuwakumbuka na kuwatakia makazi, waendelee kupata makazi mema huko waliko. Nasi tuko njiani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tumepata nafasi na uzima na uhai wa kuweza kujumuika. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wenzetu, lakini na sisi atujalie nguvu na afya njema, ikiwezekana tufanye shughuli kama hii tena mwakani. Asante sana. Naam. Wito ni kwamba huu moyo wa kukutana na kuwakumbuka wenzetu tuendelee nao. Ni desturi nzuri, ni desturi ambayo ina mafundisho mengi sana ya kimaisha na ina faida kubwa sana katika maisha yetu. Wito wangu ni kwamba tuendelee kufanya shughuli kama hizi kila wakati tunapopata fursa. Asante sana.
Jina langu ni Mahdi Muharram Sale. Nawashukuru walioandaa jambo kama hili la kuwakumbuka wenzi wao waliotangulia mbele ya haki. Wametumia nafasi ya ubinadamu wao, sababu lazima binadamu tuishi na tuondoke ili ije familia nyingine na kukaa kukumbuka yale ambayo sisi tuliotenda yakiwa mema watakubaliana nayo, na ikiwa kwamba tumekosa makosa basi na wao itakuwa ni sehemu ya kujirekebisha kwao katika uhai wao. Ujumbe wangu ni kushikamana, sababu wameweza kujuana na wameweza kukutana ikiwa kwa ya heri, na pia nafikiri akitokea ya mambo ya matatizo pia watasaidiana ya ugonjwa na nini.
Sababu kama ni jambo la kukumbukana wamekumbukana, lakini pia nataraji ikitokea la kuuguzana pia nafikiri katika umoja wao watauguzana. Nafikiri kwa hili natosha. Nashukuru.
Mimi naitwa Mchungaji Andrew Mtweve. Nimefurahishwa sana na siku hii ya kumbukizi ambayo wanachama wa hapa Leaders wamewakumbuka wenzao, hasa walikuwa ni wanamichezo ambao wengine walicheza timu za taifa lakini hawapo katika ulimwengu huu. La msingi ni kwamba hata sisi wenyewe tuko safarini, hatujui siku ya kuondoka hapa. Jambo kubwa, hawa walikuwa ni wanamichezo, walikuwa wanakusanyika mahali hapa wakibadilishana mawazo, lakini leo kupitia viwanja hivi hivi wamewakumbuka wenzao na wasanii mbalimbali. Basi wito wangu mkubwa, jambo kama hili liendelee, isiwe mwisho, kwa sababu tunaishi leo, kesho hatupo. Tunapowakumbuka wenzetu, na kesho na sisi tutakumbukwa na wenzetu baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Mungu abariki sana, niwatakie maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana.
Kwanza jina langu mimi naitwa Saidi Makwaya Waziri. Mimi ni mtoto wa laini, ndio viongozi wa laini, police line. Kwa hiyo mimi wazo langu kwamba hii iendelee, tuache usia wetu mkubwa hii kuendelea, ni kufahamiana na kila kitu.
Mimi naitwa Ronald Mtawali. Unaweza kusema ni Dar es Salaam wa siku nyingi. Nimekuwa nikihusika na watu wote walioko kwenye picha pale, marehemu na ndugu na jamaa tulionao hapa. Tumecheza mpira pamoja, tumeburudika pamoja, tumekunywa pamoja, tumeenda disco pamoja. Wito wangu ni kwamba sisi tuna mipango yetu, lakini Mungu ana mipango mikubwa zaidi. Waliotangulia Mungu alaze mahali pema. Tuliopo tujue lini tutaondoka au lini tunaweza tukaondoka. Hivyo tuishi kwa maombi. Ujumbe wangu, tuishi kwa maombi.